Tarehe 9 nilifika hapa KIA kwa ajili ya kuzindua safari ya ndege ya mizigo Ethiopian Airlines ambayo inapeleka mizigo ya maua na mboga mboga kutoka hapa KIA moja kwa moja mpaka Ulaya. Nilikuja kuangalia tunaendeleaje na mchakato huo. Nimefurahishwa sana na utendaji kazi wa KADCO pamoja na wadau mbalimbali ambao wanasafirisha mizigo kwamba tumeongeza mzigo mpaka kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi tumekwisha safirisha tani 590 za mizigo, kitu ambacho ni kizuri sana. Wateja sasa wameanza kutuelewa, Watanzania na wadau wengine mbalimbali wameshaanza kuona kwamba mahala pa kupitishia mizigo ni KIA kwa ajili ya kupeleka nchi za Ulaya. Niendelee kutoa wito kwa sababu najua kabisa kwamba mazao yako mengi na bado kuna magari ya nchi jirani tunayaona yanapaki yanachukua mazao kutoka Tanzania yanapeleka nje ya nchi kwa ajili ya kusafirisha Ulaya. Ni washauri wa Tanzania kwamba tuko tayari kwa ajili ya kusafirisha mazao mbalimbali kwenda Ulaya, na ni washauri wadau mbalimbali na wapongeza sana watu wa TAHA, wamefanya kazi nzuri kweli ya kuhamasisha Watanzania kusafirisha matunda yao moja kwa moja kwenda Ulaya bila kupitia nchi nyingine ambayo inakuwa na gharama kubwa sana. Nimeambiwa ukipitisha nchi, kwa mfano nchi jirani mojawapo ambayo sipendi kuitaja, dola 4,000 zinaongezeka kwa kusafirisha mzigo kwa tani zisizozidi 10, lakini ukipitisha hapa unapunguza na unapata faida ya dola 4,000. Warudi sasa waanze kupitisha hapa, na sisi kama serikali tuko kwenye mchakato sasa wa kupata ndege ya mizigo. Tutakuwa na ndege yetu wenyewe ya mizigo, lakini pia kwenye bahari ya Hindi pale tunaanza tena mazungumzo kwa ajili ya kujenga meli, kwa ajili ya kujenga meli ya mizigo. Tuko vizuri, tunataka mizigo ya Watanzania isafirishwe kutoka Tanzania kwenda kwenye masoko moja kwa moja Ulaya, ili Watanzania wetu ambao wanafanya kazi kubwa sana waweze kupata faida inayoeleweka. Na kwa sasa hivi tumeendelea kuongea na ndugu zetu wa bandari, na wameendelea kurekebisha sana mifumo yao kwamba eneo ambalo linatakiwa kuwekwa mizigo inayoharibika, yani perishable goods, litanuliwe, lakini pia meli ambazo zinakuja kubeba hayo mazao ziwe zinapewa kipaumbele kudock, yani kwenda kwenye sehemu ya bandari. Na wameonyesha wameelewa, na sasa hivi wanafanyia kazi kwa usiku na mchana kuhakikisha kwamba hakuna mazao yatakayoharibika yakipita bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia tumeendelea kurekebisha bandari yetu ya Tanga, na ndani ya mwezi mmoja sasa ile changamoto ambako meli zilikuwa zinakuja zinaishia kilomita 2 itaisha. Sasa hivi tumeshatanua bandari yetu pale, magati yako manne ya kisasa mazuri kabisa, meli zitakuwa zinafika kabisa mpaka kwenye bandari pale, zinapakulia pale pale na zinapakilia pale pale. Kwa hiyo tuko vizuri na tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba juhudi zinazofanywa na Watanzania, wafanyabiashara, wakulima zinapata sifa na zinakwenda mbele kwa ajili ya kupata faida ya Watanzania wote kwa ujumla. Kwanza kuna mboga mboga za aina zote na kuna maua. Siku za nyuma tulikuwa tunasafirishia kupitia nchi jirani, lakini sasa hivi kwa kweli kabisa nawapongeza sana wakulima wetu, maua na mboga mboga zote zinasafirishwa kutoka hapa KIA. Na tuna maparachichi kwa wingi sana maeneo ya Njombe, na yenyewe yanasafirishwa baadhi kupitia eneo hili la KIA, lakini baadhi yanasafirishwa kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam. Na nimeambiwa na ndugu zetu hao wa TAHA kwamba wameendelea kumonitor kuhakikisha kwamba hata yale yaliyosafirishwa kupitia nje ya nchi yanarudi sasa kupitishwa Dar es Salaam baada ya marekebisho machache ambayo tunaendelea kuyafanya ili wananchi wapate faida kubwa kutoka nchini kwao hapa hapa.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri, kwa nafasi yako.
Naitwa Mary Kimambo, ni kaimu mkurugenzi wa uendeshaji wa uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Tunasimamia shughuli za uendeshaji kwa upande wa abiria pamoja na cargo. Na kwa kipindi hiki toka mwezi wa 4 mpaka leo tumekuwa na ndege ya Ethiopian Airlines ambayo imekuwa ikibeba mizigo kutoka hapa kupeleka nchi za nje. Na kwa kipindi hiki cha miezi 4 tumeshakuwa na uwezo wa kusafirisha mizigo ya tani 590. Kwa hiyo mpaka hapo kwetu imekuwa ni faida, kwa sababu pamoja na kwamba hatuna abiria, lakini at least kwa upande wa uwanja tumeweza kupata fedha kutokana na mizigo ambayo inatusaidia katika operation za kila siku.
Tofauti na
Okay. Kwanza nianze kwa kuishukuru sana serikali yetu kwa kupitia KADCO kwa kutuwezesha biashara ya horticulture ikaendelea kufanyika hata kipindi cha changamoto kubwa duniani ya COVID-19. Kwa sababu ni kwa kupitia ushirikiano wetu wa karibu sana na KADCO na wizara yetu pia ya Kilimo na Uchukuzi tuliweza kuleta ndege ya mizigo hapa na bado mpaka leo inaendelea kunyanyua mizigo yetu hapa.
Lakini vile vile niendelee kuishukuru serikali yetu pia kwa support kubwa ambayo tumeendelea kuipata katika kuboresha mazingira ya usafirishaji. Kama tunavyojua mizigo yetu sisi ni highly perishable, inaharibika kwa muda mfupi, na tumeona support kubwa sana ya serikali katika kuboresha miundombinu ya usafirishaji kwenye bandari, lakini vile vile kwenye airports zetu. Kama tunavyojua hapo nyuma tulikuwa tunasafirisha mizigo yetu karibu yote hasa ya matunda kwa kupitia bandari ya nchi jirani. Lakini kwa sababu ya niseme support kubwa ama kazi ambayo serikali sasa hivi inaifanya, tumeweza sasa hivi kuanza kupitisha maparachichi yetu kupitia bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hizo ni fursa, nasema kwamba ni fursa kubwa kwa wawekezaji ndani ya sekta, na sisi tunaona kwamba huko tunakokwenda kuna fursa kubwa ya sisi kuendelea kutumia sana airports zetu Kilimanjaro pamoja na Dar es Salaam na hata ile ya Mwanza na hata bandari yetu. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, sisi tunanyanyua maparachichi kutoka nyanda za juu kusini, tunapeleka all the way to nchi jirani na hatupiti pale, na kila container tunalipa zaidi dola 4,000. Kwa hiyo ni gharama, lakini hatuna jinsi. Kwa hiyo tunaipongeza serikali, tunapongeza agencies za serikali kwa support hiyo, na sisi tuko tayari kuendelea kushirikiana na serikali yetu kuendelea kutumia facilities za ndani. Lakini ili kuendelea kuboresha zaidi mazingira ya uwekezaji hapa, tuna wito ambao tunaotoa kwa serikali yetu na wadau wengine kama KADCO, lakini vile vile na TPA, kwamba pale Dar es Salaam kwa mfano, sisi tunatamani sana mizigo yetu yote ipite pale, lakini tunaomba Port Authority iweze kuwa more aggressive katika kutafuta mizigo ya kilimo na sio kwa ndani ya nchi tu, kwa sababu meli nyingi haziji hapa ama zinakuja zinaondoka bila mizigo na kufanya route kutoka Tanzania iwe ndefu, kwa sababu inabidi ipite kwenye nchi nyingine kwa sababu ya mizigo michache. Kwa hiyo lazima kama nchi tuweze kuwa aggressive kutafuta mizigo kwenye kanda ili kuweza kujaza zile meli.
Nataka kuipongeza KADCO kwamba tulipoipa changamoto hiyo ya kwa nini hamwendi mashambani, kwa nini hamfuatilii kazi, walipokuwa wanasema kwamba wakulima hawaleti bidhaa zao kusafirisha hapa kwetu wakati tuna vifaa, yani tuna hizi sehemu za kuweka baridi na vitu vya namna hii. Hatujachukua muda mrefu sana, japo tumechelewa, lakini hatukuchukua muda mrefu sana tangu tulipogundua hilo mpaka hatua hii sasa tumefikia, na wadau wetu wa mboga mboga, matunda, nini wameanza sasa kutumia hii njia. Ni njia salama, ni njia sahihi. Lakini jana nilipokutana na Mheshimiwa Naibu Waziri hapa nikampa changamoto ya Air Tanzania. Hizi ndege za Ethiopian Airlines, Qatar na wengine tunaowatumia. Ya kwanza ile haikuwa cargo plane, haikuwa ndege ya mizigo. Ni ndege ile ile ya abiria lakini ikageuzwa. Kwa nini sisi tusigeuze ATC yetu? Kwa sababu inawezekana. Nikaambiwa sijui kuna vibali vitafutwe. Kwa sababu kadiri tunavyoendelea kurekebisha, yani kuleta ule mfumo nyumbani zaidi, ndivyo tutakavyoendelea kufaidi zaidi. Na hizo dola 4,000 utazompa mtu mwingine, tutampa ya Tanzania, hatutakuwa tumefaidika jamani. Kwa hiyo naomba tuchangamke. Wizara changamkeni, tafuteni hivyo vibali vinavyohitajika, ya Tanzania ianze kubeba hizi bidhaa.